Static.
Wafungwa 9 wamelazwa katika hospitali ya Thika, kaunti ya Kiambu, kufuatia mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika gereza la Thika GK. Na kwingineko, wakazi wa mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, wamelalamikia mrundiko wa uchafu uliotapakaa mjini humo kwa wiki 3 sasa, hali inayowatia wasiwasi kwamba huenda mchamko wa kipindupindu ukawafikia. Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Kama kisa kimoja ambacho kiliripotiwa wiki iliyopita kimeeneza ugonjwa wa kipindupindu katika gereza la Thika GK kaunti ya Kiambu. Kulingana na kamanda wa magereza katika kaunti hiyo Karani Limanye, yote yalianza wakati mfungwa mmoja alipolazwa hospitalini.
Ugonjwa imetoka katika koti zile za kiraia, especially koti ya Ruiru imetuletea cases karibu 4 mfululizo. Siku ya kwanza, siku moja wameingia wanne, wote wako na cases za cholera. Watu 10 tulipata tarehe 9, and then wakaanza kuongezeka mpaka tukafika visa 38. So far tumeweza kucontain and as we speak right now wamekuwa less than 10.
Wengi wa wafungwa walisemekana kuwa na dalili za kutapika na kuendesha huku wakiwa na upungufu wa maji mwilini.
Wote saa hii wako stable. Kuna wawili wako admitted county referral pale Thika level 5 na kuna wale wamebaki hapa wako 7. All of them are stable. Only one active case ambayo alikuwa maybe ameendesha leo asubuhi, lakini pia madaktari wanamhudumia.
Ugonjwa huo ambao unaweza kuua ndani ya saa chache usipotibiwa uliwalazimu wasimamizi wa gereza hilo kutenga wodi ya watu waliokuwa wagonjwa mbali na kikosi maalum cha matibabu kuwahudumia waathiriwa.
Tunapata usaidizi mwingi sana kutoka kwa county, na hao tena pia wakiwa karibu sana na jela, utakuta wanakimbilia shida kama hiyo na kujaribu kuimaliza mapema. Pia shida ya staffing, sisi kama Kenya Prison Service tumejaribu pia kuemploy madaktari, nurses, clinical officers, laboratory medical officers.
Akizungumza wakati wa kutoa tangi la maji gerezani humo, mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a alisema hatua zinazofaa zimewekwa ili kuzuia kuenea zaidi kwa ugonjwa huo.
If there is an outbreak of cholera, it means that our hygiene has gone down instead of improving. So I would advise them just the same thing we used to do during COVID-19, let us wash our hands. Cholera is all about touching and putting to your mouth. If you touch and you put something in your mouth, then it means immediately you get cholera.
Na wakazi wa mji wa Kitengela kaunti ya Kajiado wametoa lalama zao kuhusu mrundiko wa uchafu uliotapakaa mjini humo huku wakihofia mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Takataka zimetapakaa sehemu nyingi Kitengela au kuachwa kando ya barabara na mifereji ya maji taka ikiwa kwenye magunia. Hali imekuwa mbaya zaidi wakati huu wa mvua, huku maji taka yakichanganyika na uchafu aina tofauti na kuingia mitaani kwenye makazi ya watu.
Kwenda kama miezi 3 sasa hivi hakuna huduma ambayo inatolewa na serikali ya kaunti. Barabara zetu zimejaa takataka. Ukiangalia barabara hii, maji taka imejaa kwenye mitaro. Services hakuna zile zinapeanwa na kanjo, ilhali sisi kama wananchi tunaendelea kutoa ushuru.
So tungetaka county wakitoa hii takataka kwa mtaro, hii uchafu juu zingine mpaka ni vitu chafu zinatolewa kwa mahoteli zinakuja kutupwa hapa mbele mbele hapa juu, na ni kwa barabara na hii ni highway. Wajue vile watakuwa wakiokota hii takataka, wana direct from mtaro zinawekwa kwa lori zinaenda kutupwa mahali zinafaa.
Sasa wananchi wamekerwa na taswira hii na kuomba serikali ya kaunti kuwajibika, ikizingatiwa kwamba visa vya ugonjwa wa kipindupindu vimeripotiwa mjini Kitengela na maeneo mengine jirani kwa miezi kadhaa.